Naam.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Hivi hali yako?
Alhamdulillah, vipi hali yako bana?
Je, unajua kwamba unaweza kusoma Qur'ani kamili kwa ujira ndani ya muda ambao ni mfupi kuliko dakika moja?
Inawezekanaje akhi Rashid?
Soma Qul Huwallahu tatu tu.
Qul huwallahu tatu.
Naam.
Msahafu mzima.
Naam. Hebu jaribu kwa tuone, soma, zitachukua muda gani?
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ya pili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sababu imechukua hata dakika moja?
Sadaqa Allahu. Hapana.
Hapana, ifike. Sasa sikiliza ujira wa kusoma Qul huwallahu tatu.
Tatu.
Mtume siku moja anawauliza masahaba, je, anashindwa mmoja wenu kusoma theluthi ya Qur'ani katika usiku mmoja?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Masahaba wakamuuliza, vipi mmoja wetu atasoma theluthi ya Qur'ani katika usiku?
Mmoja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu ahad moja ni sawasawa kwa ujira na theluthi ya Qur'ani.
Moja. Na theluthi ya Qur'an.
Sasa ukisoma moja theluthi, mbili theluthi mbili, tatu umekamilisha Qur'ani kamili.
Theluthi moja. Theluthi ya pili. Theluthi ya tatu Qur'an. Moja.
Kwa atakayesoma Qul huwallahu ahad tatu sawa sawa na amesoma nini
Subhanallah. Naam. Na amesoma mashafu nzima.
kwa ujira, lakini lazima pia asome Qur'ani kamili.
Subhanallah.
Zingatia sana Qul huwallahu ahad. Unataka msahafu mmoja, miwili, mitatu, wewe mwenyewe utalifanyia kazi inshallah taala.
Naam.
Mkono kwa mkono hadi mbone.
Hadi peponi.